Toa muda wangu wote kwa ajili ya kanisa.
Muda wako hata hao unaowatumikia nyumbani ni watoto wa Mungu. Hata afya yako wewe ni ya Mungu.
Haya.
Umenielewa? Kwa hiyo kisema ukimtumikia sana, basi sijui, inategemea na labda Mungu alivyokuumba, afya yako iko vizuri, unaweza ukatumika muda masaa 24, siku 365 bila kupumzika. Inawezekana.
Eti,
Yeah. Lakini lazima uwe na muda wa kupumzika, hata wa kulala. Yaani lazima uwe na muda. Unajua kuna watu hawalali kabisa. Kisingizio tunamtumikia Mungu. Mungu anajua maombi yetu hata kabla hatujaomba.
Lakini anataka tuombe.
Yes. Na lazima ujue unaomba nini. Kwa nini unaomba? Kwa wakati gani wa kuomba? Ili iwe nini?
Okay. Nashukuru baba mchungaji. Nataka nijue kingine. Bado tujitoka hapo kwenye uhusiano wa malezi, ndoa na ndoa ina mchango gani kwenye utumishi wa mtu, kwa mwanamke au kwa mwanaume?
Ina mchango mkubwa kweli. Na ndoa inaweza kumtoa mtu barabarani kampeleka polini. Kwa sababu gani? Iwe wewe labda ndo mtumishi, mume wako sio mtumishi.
Okay.
Au mume wako mtumishi, wewe sio mtumishi. Yaani utumishi tunaosema ule wa responsibility. Lakini mkishaoana, kwa mfano mimi mchungaji na mke wangu ni mchungaji, kwa sababu ananisapoti kwa sehemu kubwa. Ananiombea, ananijenga, lakini wake zetu pia wanatusaidia vitu vingi. Kuna vitu ambavyo mimi kama mchungaji siwezi kuvijua, mama anavijua. Atakwambia katika hili naomba mume wangu siende hivyo. Kuna 1, 2, 3. Kwa hiyo anakusaidia.
Na kwa mchungaji ambaye ni mwanamke na mume wake sio mchungaji.
Mume wake anatakiwa awe mchungaji, kwa sababu unapomuoa mtumishi automatically naona kuwa mchungaji. Sasa bahati mbaya kwamba mnapooana hamjuani tabia. Hamjuani tabia. Na hiyo sasa itakuwa changamoto. Wewe unaweza kuwa ni mama tuseme mchungaji mwanamke, mume wako sio mchungaji. Amevaa kiatu hicho cha utumishi ulichokivaa wewe, anakuombea, anakusaidia. Kwa kuna vitu vingi. Lakini walioolewa, wanawake walioolewa na wachungaji, mimi nadhani wanafanya kazi ya ziada kuliko mwanaume aliyeoa mchungaji. Kwa sababu wamama wana passion sana ya kuombea na kuhakikisha kwamba mume wake anafanya yale ambayo Mungu anayaagiza.
Okay.
Hiyo ni with exception.
Sasa baba mchungaji, kwa mfano kama wewe scenario ya kwako kwamba umeoana na mama mchungaji. Tuseme kipindi hicho alikuwa sio mama mchungaji na wewe sio mchungaji.
Yes.
Umeoana alafu wito ukaja, yani ule utumishi sasa ukaja katikati hapo ukaingilia. Ile, yani nyie mlikuwa sio hamna cha mchungaji, hamna cha nani. Alafu umepata mzigo wa kwenda kumtumikia Mungu kwa staili ya uchungaji kwa mfano. Au mtume na nabii, whatever. Mwenzio ana overcome vipi? Yani au mabadiliko, abrupt change.
Mimi niliona uvumilivu wake miaka 5 naposoma baada ya kuacha kazi serikalini. Yaani angekuwa kama hao watoto wa siku hizi, nafikiri ndoa ingevunjika humo humo njiani. Yaani maisha yaliposhuka toka juu mpaka chini, miaka 5 aliyovumilia, ile ndio ushahidi kwamba anajua utumishi wangu. Na nikwambie mtangazaji, mimi niseme mke wangu ana msaada karibu 95% ya utumishi wangu. Nimeshakwambia ametoka kwenye familia ya Kikwani.
Familia Kikwani.
Kwa hiyo kuna mambo mengi anayajua, na pia kwa sababu ya mazingira aliyolelewa ana msimamo usioyumbishwa katika neno la Mungu.
Sasa mchungaji, hapo kwa kijana ambaye ndo anataka kuoa na ndani ana mzigo wa kumtumikia Mungu, au binti ana mzigo wa kumtumikia Mungu na anataka kuolewa, atajuaje mtu ambaye ni sahihi, ambaye ataweza kutembea na wito kama ambavyo wewe mama mchungaji alikubeba hiyo miaka 5 ambayo hampati kitu chochote? Yaani anajuaje huyu ni mtu sahihi, anaweza akatembea na kitu changu?
Tatizo, vijana wengi wa siku hizi hawataki ushauri.
Ndio tunaongea ili waelewe sasa.
Sasa nianzie hapo. Yaani unajua kuna vitu vingi ambavyo unaviangalia unapotaka kuolewa au kuoa.
Wewe msichana unayesema nataka mume mwema, jiulize swali, wewe ni mtu mke mwema kwa kigezo kipi? Na kama una maono hayo, umeitwa na Mungu, je, unaandaa huyo mke unayetaka kumwoa awe amebeba mzigo uliobeba wewe?
Mm.
Mimi nikupe mfano mdogo tu. Kuna vile nini useme nini, vichocheo vinavyokuchochea kwenda kwenye hiyo taasisi.
Mm.
Wengine ukiwasikiliza sasa, yani mimi nataka nipate mtumishi. Of course kwa taaluma yangu hii ya psychology napata watu wengi.
Mm.
Ukimuuliza sasa, nataka Mungu anipe mtumishi.
Mm.
Lakini na wewe je, una wito wa utumishi? Sasa kuna nini? Kuna proud ambayo anakuwa nayo kwamba akiitwa mama mchungaji anajisikia raha sana.
Mm.
Lakini una utumishi ndani yako?
Kwa hiyo ni lazima nikitaka kuwa mama mchungaji, ndio kuna siku baba mchungaji atachelewa, kuna siku baba mchungaji ataenda kwenye makongamano. Hivyo vitu vyote niwe navyo kabla hajanioa.
Lazima uwe navyo na uwe very patient navyo. Ukipiga simu anasema nilikuwa nakupigia simu ulikuwa uitiki. Alikuwa kwenye maombi.
Mama mchungaji tafadhali.
Aache maombi aanze kusikiliza wewe. Alikuwa kwenye kikao cha baraza la wazee. Alikuwa anafundisha semina. Sasa vitu hivyo wakati mwingine ni rahisi sana kuviona kwamba nitavivumilia kabla hujaolewa. Ukiolewa unaanza masharti.
Mm.
Wewe ni mume wangu, haya Mungu ni ya kwako, mimi siyajui. Vurugu zinaanza. Nakwambia mtangazaji, wachungaji tuko kwenye ndoa, baadhi yetu ndoa zinazoning'inia. Kwa sababu mwanzo huwezi kujua kama ulivyosema kwamba huyu ni mtu sahihi. Sasa linaibuka hapo. Sisi tunasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye.
Asikitenganishe.
Sasa wewe mchungaji unaacheje mke wako ukigundua kwamba hakufai kwenye utumishi? Au wewe ndo hufai kwenye utumishi? Kwa hiyo kuna changamoto, unakwenda pale unasema moyo umeinama, nafsi imeinama.
Kwa hiyo
Nyie Wakristo mnakuja kwetu sisi wachungaji tuwasaidie. Mchungaji anaenda kwa nani kuomba ushauri wa ndoa yake? Nani atamsaidia?
yani how do you overcome? Wanawezaje, wanatakiwa wafanye nini ili waweze
Ndio maana nasema
wasije wakainama nafsi zao au nafsi zetu sije zikainama?
nafsi zetu zinainama ni hivi kwamba mimi mchungaji nimevuruga na mke wangu, naenda kwa nani kuomba ushauri? Unapokwenda kwa mtu kuomba ushauri, lazima muamini kwamba atakutunza, yani atakuponya, sio kukuvuruga.
Mm.
Maanake ukija kwangu kama mchungaji, ndio maana kwenye kiapo kile anasema, je, hautasema siri yoyote ile hata ukiteswa? Si tuliapa hivyo?
Mm.
Yaani siri ya Mkristo hautasema hata ukiteswa. Kuna mambo mengine unayaona Wakristo wanafanya, lakini huwezi kuyasema kwa sababu ya kiapo. Kama unampenda maanake utamuita. Kuna 1, 2, 3, 4. Mwenzangu sijui hili unalioneje na nini. Yaani umuonye kwa upendo. Umuonye kwa upendo.
Mimi ambaye sio mchungaji au ni
Yaani mimi mchungaji napokuta matatizo ya yule Mkristo, natakiwa nimuonye kwa upendo, lakini habari zake nizihifadhi zisijulikane.
Yeah. Sasa hapo ndio
Na ndio maana kwa mfumo wetu sisi, mtu anaporudi kundini unasema kanisa limepata nafasi ya kuzungumza naye, na yeye kwa utashi wake, kwa akili yake ameona jinsi alivyomkosea Mungu na sasa tunampokea. Hujawahi kusikia Wakristo wanasema kwani huyu anayerudi kundini alifanya kosa gani? Au kuna mchungaji amewahi kutangaza kwamba huyu anarudi alifanya 1, 2, 3? Haipo. Huko ndo kutunza kiroho ambako mchungaji anatakiwa kifanye.
sasa wachungaji wao sasa.
Sasa sisi wachungaji tumevurugwa.
Ehe.
Wachungaji tunaweza kuwa zaidi ya 200.
Mm.
Sana sana unapoweza kukimbilia unaenda kwa mkuu wa jimbo, msaidizi wa askofu na kwa askofu. Hao ni watu wangapi? Watatu. Unaenda kwa mkuu wa jimbo naye kavurugwa.
Ah.
Anasema mwenzangu, hilo la kwako dogo, la kwangu yani yameshinda.
Mimi yamenishinda.
Kwa hiyo unakuta hizo changamoto za utumishi ni kubwa. Lakini tufahamu kitu kimoja kwamba tuko kwenye dunia hii.
Na ndio maana kwenye ile Warumi sio 3 ile 12 anasema Mungu alipochungulia duniani akaona wote wameoza, hakuna hata mmoja. Sasa kama wote wameoza, na sisi binadamu tumeoza pia. Sasa hizo ndo changamoto ambazo mtumishi wa Mungu anazipitia.
Kwa hiyo ingekuwa wewe labda una position kuhusiana na hizi changamoto ulizoziona kwa watumishi, ungeshauri kitu gani hasa kwenye, kwa sababu mimi najua vitu vinavyoumiza zaidi sana ni mahusiano. Ungeshauri kitu gani kifanyike kwenye kanisa ambacho kinaweza kikawasaidia watumishi wengi wasiinamishe nafsi zao?
Mimi ushauri wangu nasema tungeangalia nyakati tulizonazo, changamoto tulizonazo, aina wa Kristo tulionao sasa. Lazima tufike mahala tutafute njia ya kuwasaidia hao watumishi wanaotumika madhabahuni. Nina mfano mmoja. Kuna mama mchungaji aliamua kuondoka, akamwacha mume wake, yeye akaenda kupanga mjini. Sasa Wakristo wanapoendelea kumshangaa kwamba huyu mama mchungaji kamwacha mchungaji, na anakuambia huo wito ni wa kwako, sio wangu. Yule baba aliamua tu kwa hekima akasimama huduma ya uchungaji, kwa sababu picha inayoonekana pale, maana yake kama umeshindwa kutunza wa nyumbani mwako, unawezaje kutunza watu wa Mungu walio wengi? Inawezekana sio kosa la yule mchungaji, inawezekana sio kosa la yule mama, lakini kama kanisa wamejaribu kukutanisha hizi pande mbili, wakajua wapi wamekosea, mama amekosea au baba amekosea. Kwenye ndoa hakuna mtu mmoja anaweza kukosa, yaani wote wawili wanandoa wanakoseana. Inawezekana huyu kamkosea zaidi mwingine, mwingine kamkosea kidogo, lakini how to balance, una balance vipi haya mambo? Ni lazima uwe na ule uwezo. Wale washauri hata kwenye Biblia wapo, wapatanishi hata kwenye Biblia wapo. Sasa hivi tunao hawa wapatanishi, wanafanya kazi yao sawasawa ya kupatanisha watu ili waweze kurudi. Manake kama wachungaji mnafika mahala mnavurugana, maana mnamwaibisha Yesu Kristo. Na mfano utakuwa ni mbaya kwamba mimi ni nani? Wachungaji wenyewe wanavurugana. Kwani sisi tunaishi mbingu nyingine, wenyewe Wakristo mbingu nyingine. Yale yanayofanyika nyumbani mwetu huwa mnayafahamu. Usiniambie kitu bwana. Katengeneze kwanza watoto wako waliovurugwa, wamekuwa wavuta bangi, walevi. Watoto wachungaji. Ndio maana mwanzo nasema unajenga kwingine kwako kunabomoka. Kwa hiyo hayo mambo ni ya msingi sana kuyaangalia. Kanisa lipate nafasi ya kuunda muundo wa kusaidiana ili tusimwaibishe Yesu Kristo.
Kwa hiyo it's like kila either ni kanisa au mifumo kuwe na vitengo ambavyo vitakuwa vinasaidia watu,
Hiyo ni muhimu, sio kitengo tu.
au labda ni watumishi. Ngoja labda navyowaza kwa haraka. Kwa mfano unafikiri labda kuwe na kitengo ambacho kinaweza ikawa hata ni separate from maeneo ya kanisa ambako watumishi watakuwa wanaenda, wanakuwa healed, wanaongea mambo yao.
Kwa mfumo wetu wa kanisa hicho kitu hakiwezekani. Kuna kitu kama unasikia kwamba tunatunza kichungaji. Kuna ethics. Yaani mchungaji huwezi kurupuka kwenda huko tu. Lazima utafute mchungaji mwenzio ambayo nadhani anaweza kukutunza. Sio lazima liwe kwenye mfumo, lakini wachungaji pia tunafahamiana.
Sasa baba mchungaji, naomba unisaidie na watazamaji wanaotusikiliza. Wewe ulikuwa ni mchungaji na mpaka sasa hivi ni mchungaji, lakini ukaamua kujiongeza psychology. Kwa mfano mimi ni mchungaji mwenzio, rafiki yako, au mchungaji wa ushirika au wa kanisa fulani, napitia shida let's say kwenye ndoa yangu ya kisaikolojia au shida ya afya ya nini? Afya ya akili, afya ya akili.
Afya yake.
Na wewe ndo unatakiwa unitunze, alafu haujui jinsi ya kunitunza kiakili, yani kisaikolojia. Inakujaje hiyo?
Hiyo ni ngumu.
Au labda wachungaji mnapata training za counseling na psychology.
Zipo, kuna ile wanaita pastoral counseling.
Aha. Pastoral.
Sasa ile ni pastoral counseling. Yaani Utunzaji wa kichungaji kisaikolojia.
Okay.
Lakini kitu ambacho hakimpi mchungaji huyu skill za kutosha katika kupambana na hilo.
Aha. Okay.
Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa kwamba ili mtu aweze kupambana vizuri lazima awe na nyenzo zaidi.
Kwa hiyo zaidi
Mungu atusaidie mitaala yetu.
hizo ndo zinaweza kumsaidia.
Yeah.
Kwa mfano naweza kupa jibu. Nimeshasema naweza kuta mke akasema huo wito ni wa kwako. Unashangaa unarudi nyumbani mama kajaza bia kwenye fridge.
Jesus.
Lile tu kwanza linakutoa kwenye barabara, unaanza kuchanganyikiwa. Sasa ukamwambie naye kwamba mke wangu ameanza kulewa alafu anaweka na bia mle. Kuna watumishi wengine wamepitia kwenye changamoto za namna hiyo.
Lakini naamini kwamba katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetupenda.
Kwa sababu Yesu anatuwezesha. Amen.
Amen. Ya, kabla tujafika mwisho ba mchungaji, najua siku nyingine tutakuita zaidi kwa habari ya psychology. Natamani nisikie ushauri wako juu ya watumishi wanaochipukia. Na ninachotamani uangalie zaidi, tuna wachungaji lakini tuna zile huduma tano. Ni huduma, kuna wachungaji, wainjilisti, walimu, mitume, manabii. Hao wote tunao sasa hivi wanaochipukia. Ushauri wako ni nini?
Mimi naomba niseme mambo mawili makubwa.
Ndio.
Wajitambue, wameitwa na Mungu au wamejiita.
Au wamejiita.
Swali la pili, baada ya kutambua kama wamejiita, manake pia malengo ya kujiita yanakuwa tofauti na mtu aliyeitwa na Mungu. Sasa swali la pili, wao wamejiita au wameitwa, wanawapeleka watu wa Mungu wapi? Wanawasaidia kwenda mbinguni au wanawasaidia kwenda jehanamu? Hilo ni swala la msingi. Na sisi, yani wakati mwingine lazima ufanye ile self evaluation. Yani mimi hapa nikitaka kujijua, naweza kuja nikakuuliza wewe unanionyesha. Na Yesu alisema hilo swali.
Yes.
Akauliza makutano wananena mimi ni nani? Unakumbuka maswali yaliyo majibu pale.
Yes.
Halafu akawageukia mitume, je, nyie mwanena mimi ni nani? Sasa yale maswali mawili kwa mtu anayeingia kwenye huduma, kwenye utumishi, lazima jiulize. Wanaweza wakasema kwamba wewe ni mtumishi, tunajua una kiroho, kwa sababu hata kwenye nani pia kuna watu wanaitwa sio chawa sio na nini, wapo. Sasa kama mtu anakufanya anataka akusaidie, baada ya hayo maswali mawili ambayo Yesu aliuliza, wewe ongeza la tatu. Je, wewe, na uende kwa mtu ambaye unaamini akupe ukweli utakao kuuma na usimchukie ili uweze kusaidika. Kwa sababu watu wengi wanataka kupakwa mafuta kwa mgongo wa chupa kwamba wewe uko safi tu, lakini huku nyuma na kuonyesha vidole hivi. Sasa ukifika hivyo basi mwisho, jambo la nne, nenda piga magoti, muulize Mungu, kweli Mungu umeniita au nimejiita? Tusiangalie aliyopo ile wethri nini, hatusiangalie, kwa sababu hatukuja na kitu, hatutarudi na kitu.
Yes.
Hilo ndilo la msingi. Lakini tukiwa hapa duniani tunahitaji kula, kuishi na kufanya vitu vingine. Tusiwe sababu ya kuwapotosha watu wengi wa Mungu waende jehanamu baada ya kuwapeleka mbinguni. Huo ndio ushauri wangu naweza kutoa.
Amen. Tunashukuru. Basi kwa kumalizia, nitamani nijue nini ushauri wako kuhusiana na afya ya akili na utumishi. Tumetoka kwa machipukizi, sasa afya ya akili. Mimi Lydia hapa ninahubiri kila siku. Check up ya akili yangu.
Afya ya akili ni hiyo ambayo inatokana na hectic days.
Okay.
Nimeshasema kama uweze upanga ratiba yako lazima uwe mhubiri. Ya, wakati mwingine unaweza kuhubiri hata kuliko Yesu mwenyewe. Lakini lazima akili itaharibika.
Au kazi.
Akili yako ina kiwango. Mimi hapa ni msaikolojia na daktari wangu. Yaani kipakua changamoto ya hao wanaokuja kwangu, mengine yanafanya mahala na wewe ukaugua. Kwa hiyo na siku ambazo huwa namfuata anamfanyia psychotherapy ili nipakue yale mambo ambayo yako kichwani. Sasa watumishi wangapi wanaojua hilo?
Kwamba ndio maana sasa mganga hajigangi. Yaani unaweza kuwa neurologist, lakini ukipata hiyo neuro problem huwezi kujiganga, lazima utafute neurologist mwingine akusaidie.
Hauwezi. Mm.
Unaweza kuwa ni daktari wa psychiatric. Ukipata wewe psychiatric kutokana na watu wale unaoishi nao mule, yani wale machizi, huwezi kujitibu.
Mm.
Lazima utafute daktari aliye na uwezo pengine kuliko wa kwako ili akusaidie. Kwa hiyo hawa ili waondokane na afya ya akili, hata unapohubiri, kwa sababu unahubiri watu, hubiri mawe, hawa watu wana changamoto.
Mm. Mm.
Zile changamoto unazozichukua, baada ya hapo unaweza kuwa na ile nini session ya maombi.
Mm.
Maana unaombea shida zako. Zile shida pia zinakuingia wewe, alafu zinakutesa, unakuwa na mzigo.
Mm.
Unahitaji kwenda kwa psychologist au counselor ukapakue, ili nafasi yako kwenye akili yako, kwa maana huko ndo kunakotunza kumbukumbu, iwe na sehemu.
Mm.
Simu au sio nini, message zikijaa nyingi huwa inagoma, inakwambia delete. Kwa hiyo hata wewe unatakiwa kudelete changamoto za hao unaowaombea, hao unaowashughulikia, unaowaponya, ili kuwe na nafasi mpya, urefresh akili. Sio wote wanaokwenda huko machizi unafikiri wamerogwa. Hawajarogwa. Ni changamoto zinaweza kuwa za ndoa, za familia, sio za utumishi na kadhalika.
Mm.
Unakuta mtu amekuwa chizi. Mtu anakaa hapa hapa anashindwa, amesahau hata kwenda kulala chumbani kwake, analala hapa. Hiyo ni changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo yako mengi. Afya ya akili sasa hivi ndio changamoto inayoharibu watu wengi. Na ukishafika huko, uwezo wa kutenda kazi unapungua, uwezo wa kufikiri unapungua, kila kitu kinaharibika na unakuwa msahaulifu kwa kila kitu. Hiyo ndo afya ya akili.
Mm.
Na kama watu wanaenda kwenye mazoezi, kwenye gym, kwa nini wasijue kwamba gym ile ni kupunguza mwili?
Mm.
Lakini hakuna kitu cha maana kama kuwa na afya ya akili iliyo sahihi, timamu.
Amen.
Kwa hiyo watu waende wakapakue hayo waliojaza kwenye nafsi zao, ili akili nayo iwe na nafasi ya kuachia mambo mapya yaje.
Asante sana baba mchungaji. Changamoto nayoiona ni kwamba naona saikolojia mko wachache. Kwa hiyo
Tafuta popote anapopatikana kwa gharama yoyote, kwa sababu afya ya akili ikiharibika, kila kitu unachokifanya hautakifanya.
amen. Mm. Amen. Tunashukuru sana kwa namna ambavyo umetupitisha kwa siku ya leo. Natamani tuishie hapo. Nitaomba tena muda wako siku nyingine, tutaongea zaidi ya usaikolojia. Nafikiri itatusaidia kama jamii kuweza kusonga mbele.
Asante.
Pendwa mtu wa Mungu popote pale ulipo, tumekuwa na mchungaji Charles Mwantepele katika kipindi hiki cha watumishi na utumishi. Tunaamini umejifunza mambo mengi na kuna namna ambavyo na wewe utaangalia utumishi Mungu aliweka ndani yako, namna ya kutembea. Kama ambavyo baba ametuambia kuna walioitwa na Mungu na wanaojiita. Sasa ukijiita utumishi utakuwa mkubwa, mgumu sana. Kwa hiyo tutamani kila mtu kuitwa na Mungu katika majira uliopo. Tamani sana pia neema ya Mungu. Nimesikia akisema kwa habari ya neema ya Mungu. Tamani neema ya Mungu itembee na wewe. Lakini pia zingatia kwa habari ya afya ya akili. Afya ya akili itakusaidia kuweza kumanage utumishi Mungu aliokupa kwa namna ya tofauti na viwango vya juu kabisa. Basi kabla tujamaliza, natamani baba utusaidie kushukuru kwa ajili ya kipindi na kuwaombea watazamaji ambao wanatusikiliza na kututazama kwa habari ya kile tulichojifunza siku ya leo.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Wewe ni Mungu uliyetuumba kwa mfano wako na kwa sura yako, tu kazi ya mikono yako. Yote haya Mungu tunayofanya ni kwa sababu wewe umeturuhusu tufanye, na tunayaweza yote kwa sababu Mungu unatutia nguvu. Kipindi hiki cha utumishi na watumishi kimetazamwa na watu wengi. Utusaidie sisi sote tunaoingia kwenye utumishi na wale ambao tuko kwenye utumishi katika safari ya kuwapeleka watu wako huko Mungu uliko. Sisi tusiwe chanzo cha kuwafanya watu wasikuone Mungu wetu. Katika dunia tunayopita kuna mambo mengi sana tunayopitia. Kuna changamoto nyingi sana tunazozipitia. Na hizo wakati mwingine zinafanya hata ule uwezo wa kiakili ambao Mungu alituwekea unavurugika kwa sababu ya mambo mengi tunayatunza kwenye nafsi zetu na kwenye akili zetu. Utusaidie Bwana, tutambue ukuu wako, uweza wako na jinsi gani wewe unataka tukutumikie, na hatimaye tukafike kwenye kiti cha enzi tukiwa salama. Sisi ni watoto, sisi ni wanadamu, tunakukosea katika mambo mengi, lakini wewe ndio unayejua sehemu gani tumekukosea, lakini wewe ni Mungu wa huruma, unatusamehe, unatubariki na unatutunza. Sante kwa ajili ya kituo hiki ambacho Mungu kimeanzishwa ili kusaidia watumishi wako pamoja na watu wako ambao wanahitaji huduma. Naamini kwa kipindi hiki wengi wamekiona na pengine wataendelea kukipitia hata baada ya hapa. Ukakipe uvuvio wa pekee sana ili Mungu wajue changamoto zinazotokana na utumishi, lakini pia changamoto zinazotokana na afya ya akili. Msaidie mbeba maono wa kituo hiki na watendakazi wengine wanaosaidiana pamoja nao. Wasaidie ili waweze kufikisha ujumbe wako sawasawa na mapenzi yako. Tunayakabidhi yote haya katika jina lako Yesu Kristo. Amen.